Na maswali mawili ambayo kwa sababu yeye naamini kabisa ni mwanasheria mzoefu na mwenye elimu ya juu sana katika sheria, hebu atusaidie hapa leo, japokuwa kama swali langu tutauliza likiwa nje ya malengo yetu ya mada, ila mtanisamehe jamani, watu wote moderators na wanafamilia wa Clubhouse. Mimi nimeona katika mitandao ya kijamii taarifa inayosema mkuu wa mkoa wa zamani wa Dar es Salaam atapelekwa mahakamani siku ya Ijumaa asubuhi kwa matumizi mabaya ya madaraka, na imezungumzwa vitu vingi. Pamoja na hayo mengi aliyoshtakiwa nayo au mashtaka aliyofunguliwa ni pamoja na matumizi mabaya ya madaraka. Lakini kirudi nyuma hatua chache, naona kuna baadhi ya viongozi wateule wa ngazi za wilaya kina DC Lengai Ole Sabaya, naye pia alishtakiwa mahakamani na hatimaye mahakama imemtia hatiani kwa kesi mbaya sana, kesi mbaya sana ya ujambazi. Mkuu wa wilaya katiwa hatiani na kesi ya ujambazi, na naamini Tundu Lissu anafahamu kutiwa hatiani na mahakama ni baada ya ushahidi kuthibitika. Je, haya yote yanayotaka kufanyika hivi sasa, yaliyofanyika na yanayokuja baadaye, yanazingatia nini? Au ni namna ambavyo serikali yetu inataka kujisafisha kwamba nao walikuwa wanataka kujenga utawala bora, na kama ni utawala bora kwa mfumo wa kuriski wengine, hebu tupate picha kuona hapo kama kweli kuna uwezekano wa kutuambia serikali hii imebadilika kama malaika au shetani naye akizeeka anakuwa malaika. Labda haya mniambie, na naomba Tundu Lissu anijibu kwa sababu ni mwanasheria, aangalie vile vile, ama kama inawezekana atuambie misingi ya kisheria inayotumika katika kuwaweka hawa, kuwapeleka hawa mahakamani, kinga zao hawakuwa nazo. Asante kwa hilo.
Karibu Mheshimiwa Tundu Lissu.
Asante. Ole Sabaya na Paul Makonda, hizo kesi ziko tofauti. Kesi ya Lengai Ole Sabaya ni kesi ya jamhuri, anashtakiwa na jamhuri, na jamhuri imepeleka nguvu zake zote kuhakikisha wanamshughulikia Lengai Ole Sabaya. Paul Makonda anaombewa ruhusa ashtakiwe na mtu binafsi. Mtu binafsi anaitwa Said Kubenea. Kama mahakama itatoa ridhaa Paul Makonda ashtakiwe, atashtakiwa kwa nguvu alionayo Said Kubenea, sio kwa nguvu ya dola. Sasa mimi naamini kwa matendo yao Paul Makonda na Lengai Ole Sabaya na wakuu wengine wengi wa wilaya basically walikuwa majambazi, wamefanya vitendo vya kijinai everywhere. Haya mambo aliyoyafanya Lengai Ole Sabaya hai alianza kuyafanya yule mtu alikuwa anaitwa Byakanwa, ambaye ndiye alienda kuharibu shamba la mwenyekiti kule kijijini Machame. Blasius Byakanwa, jina fulani hivi, lakini jina lake Byakanwa. Baada ya Byakanwa kuharibu na kufanya matendo ya kijinai kabisa, akapewa ukuu wa mkoa na Magufuli, akawa mkuu wa mkoa wa Mtwara. Sijui amepelekwa wapi baada ya Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani. Lakini nachotaka kusema ni kwamba mambo yaliyofanywa ya kijinai na wakuu wa wilaya wakati wa Magufuli, wakuu wa wilaya kama yule nani Msafiri, anaitwa nani Msafiri, yule dada yule wa Kinondoni, Wa kule nani Kigamboni,
Mwingine Odunga.
Sara. Sara Msafiri.
Sara Msafiri, yaliyofanywa na yule Mjema. Mjema ni mkuu wa mkoa sasa hivi sijui wa wapi, yaliyofanywa na kina Hapi, yaliyofanywa na yule mkuu wa wilaya ya Iringa yule Bonge yule, yaliyofanywa na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara wa Mbeya yule aliyefukuzwa nani, aliyefukuzwa na Samia juzi juzi, yaliyofanywa na mbunge wa Misungwi sasa hivi yule mpwa wa Magufuli Alexander Mnyeti, alikuwa mkuu wa wilaya ya Arusha, baadaye akawa mkuu wa mkoa wa Manyara. Yaliyofanywa na Mrisho Gambo, yaliyofanywa na you can name them, they are everywhere, nchi nzima.
Rorya, Rorya.
Hawa wakuu wa wilaya walifanya mambo ya ujambazi mwingi everywhere across the country katika miaka ya Magufuli, kwa sababu waliruhusiwa, kama sio kuamriwa. Lengai Ole Sabaya mwenyewe amesema ilikuwa ni maagizo ya Magufuli aliyewateua. Walifanya ujambazi everywhere, everywhere. Sasa a very legitimate question, kwa nini Lengai Ole Sabaya peke yake? Mimi naamini inaweza kuwa naamini vibaya. Mimi naamini Lengai Ole Sabaya anashughulikiwa na serikali na wana CCM wenzake kwa sababu zingine kabisa, sio ujambazi aliyokuwa anaufanya akiwa DC. Kama habari ingekuwa ni ujambazi, Paul Makonda angekuwa gerezani sasa hivi, Byakanwa angekuwa gerezani, hawa wengine kina Sara Msafiri, hawa niliowataja taja hawa ambao wamefanya matendo ya kijinai hadharani wangekuwa gerezani. Hawako gerezani, wengine ni wakuu wa mikoa, wengine bado wakuu wa wilaya. Bwana Makonda ni mkuu wa mkoa mstaafu, pamoja na kwamba hajafikisha miaka 40, kwa sababu wanalindwa na system. Huyu Lengai Ole Sabaya huyu anakaangwa na system, naamini kuna mahali amekanyaga hakupaswa kukanyaga, na huku ambako hakupaswa kukanyaga sio haya yanayosemwa anayokaangwa nayo, pamoja na kwamba ni kweli aliyafanya kwa mujibu wa ushahidi ambao umetolewa na mambo ambayo tumekuwa tunayafahamu, ambayo hata kwa mfano hayazungumzwi kabisa. Sabaya walikuwa wanatesa watu, wameumiza watu, hiyo haipo mahakamani. Ipo ya kukamata, kunyang'anya wafanyabiashara hela sijui nini, lakini makosa aliyoyafanya ya kijinai kabisa ni mengi makubwa, hayo hayazungumzwi. I think he's being prosecuted kwa sababu zingine ambazo tutazifahamu tu over time, lakini sasa hivi hawazisemi, na ndio maana Makonda hajaguswa. Kama ni criminality, they should have started with Paul Makonda na kina Mnyeti na kina Mrisho Gambo na kina nani Ali Hapi na hao wengine wote ambao mnawafahamu matendo yao huko mliko. Kwa hiyo being nini? I dare say ni mwanakondoo wa kafara.
Mheshimiwa, kuna mtu ametuma back channel anasema umesahau kujibu swali moja
Swali lilikuwa linasemaje?
ambalo anasema kwa nini hawajapeleka wabunge 19 mahakamani ikizingatia wanatumia jina la Chadema wakiwa bungeni.
Sisi we have nothing to do with them. Nyie ambao pesa zenu zinaliwa na watu wasiokuwa wanachama wa chama cha siasa, wapelekeni. Kila mtu ana mamlaka ya kushtaki. Sisi hatuendi. We have no time to waste.
Okay, Tumaini, endelea.
Okay.
Mheshimiwa Lissu, swali linalofuata, tumetoka kwenye uchaguzi ambao ulikuwa una changamoto nyingi sana. Moja ya maswali ambayo tumeulizwa ni nini maoni yako kuhusu swala la uwingi wa kura za rais kwa maana ya simple majority. Wewe unadhani nini kifanyike kwenye hizi chaguzi zinazofuata pengine ambazo zitakuwa competitive zaidi kuliko hizi zilizopita?
Asante sana. Hilo ni swali zuri. Nini kifanyike? Tunahitaji turudi kwenye msimamo wa katiba kama ulivyokuwa mwaka 95. Kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 95, baada ya kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa, kwenye presidential election katiba ilisema rais atachaguliwa endapo atapata an absolute majority of the valid votes cast. Absolute majority manake ni 50 plus 1. 50% plus 1. Sasa hiyo ilikuwa na possibility ya kuwa na runoff, na katiba ili provide for that, kwamba endapo hakutakuwa na mgombea aliyefikisha 50%, basi wale wawili wa juu wenye kura nyingi wa juu wataenda kwenye runoff. Sasa kumbukeni kwamba 1995 mgombea wa CCM Ben Mkapa alipata kura chache sana, alipata 61% ya kura zote, na hiyo ni baada ya kujazia jazia sana kama mnafahamu wanavyofanya. Iliwatisha sana CCM, na ilipofika mwaka 2000 kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2000, Mkapa, Rais Mkapa na serikali yake wakapeleka mabadiliko ya katiba yanayosema kwamba rais atahesabika amechaguliwa akipata kura nyingi zaidi kuliko wenzake, hata kama hajafikisha 50%. Akipata kama wengine wote wamepata 19%, yeye akapata 20% ya kura zote, ni huyo huyo. Yalikuwa ni mabadiliko yaliyokuja mwaka 2000. Yalipindua position ya katiba ilivyokuwa baada ya kuintroduce multi-party system 1992. Kwa hiyo kama tunataka rais anayechaguliwa na majority, then we have to go back to the position as it were in 1992 to 2000. Kwenye uchaguzi wa mwaka jana, nimewaambieni tunahitaji sana kusoma hivi vitu tujifunze. Tume inasema kwa taarifa ya tume inasema kwamba voter turnout ilikuwa ni 50% nafikiri nukta na 57 hivi ya wapiga kura wote. Roughly 50% ya Watanzania hawakwenda kupiga kura. Ukiangalia closely hizo figures za tume kwa uchaguzi wa mwaka jana, ukiondoa kura zilizoharibika, kura halali zilizopigwa mwaka jana ni 49%. Kwa hiyo 51% ya Watanzania walioandikishwa kupiga kura is the second lowest turnout katika historia ya chaguzi za Tanzania baada ya uhuru. The second lowest. Sasa ukiangalia hivyo hivyo, kama waliopiga kura halali ni 49%, chukua 84% ambazo tume inadai Ndio waliomchagua Magufuli. Maana yake ni kwamba alichaguliwa na nafikiri nilifanya hesabu zangu mahali, alichaguliwa na asilimia 42 ya registered voters wa Tanzania. Kwa ni rais ambaye hana popular mandate, kwa maana hiyo kwamba more than half ya Watanzania aidha hawakwenda kupiga kura kabisa baada ya kuandikishwa, au walioenda kupiga kura hawakupigia kura. Namna hiyo you are likely to
Poleni, naona Mheshimiwa Tundu Lissu ameondoka ghafla, anaweza kawa na changamoto ya mtandao. Akirudi nafikiri tutaendelea naye, ataendelea kutuelimisha.